Tukikaa ndani yake, lolote tukikaa ndani yake. Maana ya kukaa katika, yani kukaa ndani yake ni kukaa katika utakatifu, ni kutembea katika imani, ni kutembea katika unyenyekevu. Na tukitembea katika utakatifu, chochote tutakachokiomba lazima tutapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii ngoja niwaulize jambo. Kuna changamoto unazopitia, una mapito unaopitia, lakini wewe jambo la kwanza unataka kusema na Mungu tu akujibu. Unafika baba, wewe unajua mapito unayopita, nimeomba kazi miaka mingi, nimelia sana, haunijibu. Je, njia zako zikoje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatembea katika utakatifu? Wengine hatujibiwi, tunaomba hatujibiwi kwa sababu tuomba vibaya, na katika kuomba vibaya hatukai katika utakatifu. Roho Mtakatifu anakuja amekubebea baraka, anafika mahali pale anakuta pananuka, anaondoka na baraka zake. Haleluya! Jambo la kwanza ni kutengeneza utakatifu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kutengeneza utakatifu, unyenyekevu, utiifu, uaminifu. Tulijifundisha tangia kwenye semina, na nikwambie, utahangaika, utazunguka sana, utataabika sana kama hautasimama kwenye mstari wako. Tukaacha makando kando, tukaacha mambo ambayo tunayaona kabisa hayatupi utukufu, hayampendezi Mungu. Mwingine unafanya dhambi lakini unajificha kwa wachungaji kwamba mchungaji asinione. Mwingine unafanya dhambi unajificha kwa waumini wenzako wasikuone. Unamwogopa mwanadamu badala ya kumwogopa Mungu. Anayetoa baraka si mwanadamu, ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia hili neno anasema mtu asipokaa ndani yangu, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa, na unapotupwa unaokotwa kama nyasi. Haleluya! Hata ukienda shambani umeotesha mahindi yameota, lazima unaenda kupalilia, unachagua magugu, si ndio? Magugu yale unayatoa, unafanyaje? Unatupa. Kwa hiyo ukiona haujibiwi, jaribu kurekebisha mwenendo. Kuna mahali ambapo sio sahihi. Mimi naamini Mungu ni Mungu, si mwanadamu hata akasema uongo. Mungu anajibu. Mungu anafanyaje? Mungu anajibu. Kuna ushuhuda mmoja nimeupenda sana, alikuwa anasimulia dada yetu hapo, akasema alikuwa bwana na mahali akampigia mtumishi wa Mungu, wakakutana wakafanya maombi. Haleluya.
Amen.
Lakini akasema nimeusikiliza sana. Mimi naamini ushuhuda huwa zinaponya. Kama watu mko mahali hapa hamfuatilii shuhuda, shuhuda huwa zinajenga, shuhuda huwa zinaponya. Akasema kwamba alivyowaita walijifungia wakaomba, na jambo alilokuwa analipitia likafanyaje? Likaisha. Kwa nini liliisha? Aliamini ndani ya moyo wake kwamba nikinyenyekea kwa Mungu kuna kitu atakachokifanya. Amen.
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 Sasa nataka niwaambie hili likanipa kunikumbusha kaka mmoja, niseme ni kaka, ni mtu mwenye familia lakini ni mdogo kwangu. Anafanya kazi serikalini, amepangiwa mkoa wa huko kusini, yuko kwenye kitengo kizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alichokifanya, kuna hizi shule hizi wanazojenga jenga za kata. Sasa uongozi wa serikali wa juu wakatuma hela kwa ajili ya kujenga shule. Sasa yule mwenzetu sijui Ni akili ya kukamatwa au sijui ni nini. Alivyopokea zile hela hakufanya kile ambacho kilistahili fanyika. Shuhuda huyu dada ndio ungeniambia. Hakufanya kile kilichokuwa kinastahili kufanyika. Baada ya hapo wakasikia kuna ziara ya viongozi wa juu wanatembelea kila sehemu walikoambiwa, kama ni mashule jengeni, kama ni mahospitali jengeni, kuna kitu kimetoka juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo ambalo lilitendeka pale, alipopata tu ile taarifa akataka kuacha kazi kabla watu hawajafika sehemu husika. Haleluya.
Amen.
Anatamani kuacha kazi. Akampigia mtu mmoja akamwambia, nimepata matatizo, nataka niache kazi. Akamuuliza ni matatizo gani? Hakutaka kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia siwezi kusema, lakini elewa kwamba nimepata matatizo. Yule mtu akamwambia, kabla hujaacha kazi, nataka nikupe namba ya Pastor Lilian uongee naye. Haleluya. Wakati ananipigia tayari mimi ni sijuani naye, hata huyo aliyempa simkumbuki. Ananiambia, Pastor, nimepewa namba, nina shida na wewe. Pale pale Roho Mtakatifu akanifunulia kwamba kuna nini anachopitia. Nikamwambia, kabla hujanieleza, naomba nikueleze kitu kinachokusumbua. Nikamwelezea, Roho Mtakatifu ananiambia ni hivi ni hivi, na nikamtiririkia mwanzo mpaka mwisho. Nikamuuliza, ni kweli? Akasema ni kweli. Kwa nini ulifanya hivyo? Akasema, Pastor, si unajua watu mnapokuwa mahali, tamaa za dunia, wenzio wamejenga, wewe hujajenga, unasema ngoja nichote kidogo, ngoja nifanye hivi, nitafanya, unajikuta kumbe umeshaingia kwenye hasara. Nikamwambia, unaamini ni kweli umechukua? Akaniambia ni kweli. Haleluya. Akaniambia nini? Ni kweli. Sasa nikamuuliza, kama umetenda kosa na unakuja kwangu na hiki kitu ni kiko ni cha serikali, unataka tufanyeje? Kwamba usilipe deni au unataka tufanyeje? Akaniambia nakusikiliza wewe mchungaji. Nikamwambia kama unanisikiliza, ninakusihi anguka kwenye toba. Amen. Nikamwambia ingia kwenye toba. Kaniambia uniongoze wewe, mimi hata hiyo toba kuomba siwezi, naona kama nimeishiwa nguvu. Nikamwambia tutapanga maombi, tutaomba. Saa 6 usiku na kuamsha. Tubu, mwambie Mungu nimekosea, nimewakosea wananchi, nimewakosea viongozi wangu, ninaomba nisamehe. Tubu, wewe katika toba. Halafu ingia kwenye rehema, mwambie naomba rehema Mungu nirudishie amani, naomba rehema, naomba unirudishie kazi yangu. Haleluya.
Amen.
Wakati tunamaliza maombi, nikamwambia sasa tumemaliza maombi, shukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru. Kaniambia sasa nitakaposhukuru nini kitakachoendelea? Nikamwambia kitakachoendelea, watakapokuja wakakuita usikatae mahojiano, kwa sababu Roho Mtakatifu atakufundisha ni jinsi gani ya kusema. Lakini ukikimbia ni kwamba kila kitu kinafanyaje? Kinaharibika. Kwa hiyo nisikimbie, nikamwambia usikimbie. Simama na utakapoulizwa umefanya, kubali nimefanya. Haleluya. Kama si umetubu kwa Mungu, na hao ni wanadamu, umewakosea, kubali kukiri. Haleluya. Kweli akaitwa kwenye kikao, viongozi wote wakubwa wa serikali wako pale.
Ambapo Bwana, si tulituma hivi na hivi na hivi na hivi, mbona hatuoni kilichofanyika? Akasema, viongozi wangu, ninaomba toba. Kweli mlituma, lakini hela niliitumia. Yule mkubwa akasimama akasema, sijawahi kuona mtu aliyekubali kosa kama huyu. Tumekusamehe, usirudie tena. Haleluya! Tumekusamehe, usirudie tena. Mpaka leo yuko kazini, mpaka leo yuko kazini. Hii ni unyenyekevu. Lakini sasa hivi mtu unapokosea hutaki kutengeneza, unaandaa sera. Haleluya! Unaandaa sera, hutaki kutubu, hutaki kuandaa kwamba nipange kitu gani, niandae nini. Unapoona kuna mahali umeshakosea, andaa moyo wako wa toba, andaa toba, tengeneza na Mungu. Hata kama palikuwa hapawezekani, patawezekana. Haleluya! Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Ya chai. Andaa toba. Na ndio maana hata Nehemia aliponywa, akaiponya nchi yake, akaiponya na Yerusalemu kwa sababu ya toba. Ukikaa kwenye toba hakuna lisilowezekana. Hata kama kuna jambo unalofanya, kuna kazi unayoifanya, kuna biashara unafanya, ukiona haikuendei vizuri, ingia kwenye magoti, tubu kwa ajili ya ile biashara. Mwambie Mungu, hii ndio ulionipa au sio? Sema na Baba, mwambie ninatubu, mbona kila ninachofanya hakiendi sawa? Jitakase. Mungu anapenda toba ya kweli. Sio kama mnanielewa.
Amen.
Lakini mtu mmoja siku moja nilikutana naye tena wa makanisa haya haya ya TAG. Kama kuna kitu anakipitia, nikamwambia hebu ingia kwenye toba. Haleluya. Nikamwambia ingia kwenye toba. Akaniambia hapana. Eti ni kweli TAG watu hawaombagi toba? Eh? Mimi nilishangaa kwa sababu mimi wokovu wangu nilianzia TAG. Nilianzia TAG mimi, nilianza kujua matunda ya wokovu TAG. Ananiambia sisi TAG, nikamwambia TAG ya wapi? Sisi TAG tena kwa msisitizo. Tumeambiwa, tumefundishwa Yesu alipokufa pale msalabani amefuta dhambi zote. Kwa hiyo hata sasa tukitembea hatuna dhambi, tumekombolewa. Ni kweli. Unapaswa kutubu. Kwamba unaambiwa eti kaa kwenye toba, anasema toba alishaimaliza Kristo. Ameimaliza. Eh? Na mbona neno la Mungu linasema mkisema hamna dhambi mwajidanganya na wala kweli haimo ndani yenu. Haleluya. Tubu. Ingekuwa kwamba Yesu Kristo alizimaliza, lakini tusingepaswa basi kukaa kuwa kila wakati tunahubiriwa kuacha dhambi. Maanake basi dhambi imehalalishwa kwa sababu Yesu Kristo amefanyika kuwa mtakasaji wa dhambi, kwamba hizo nyingine ziendelee. Leo hii ungekuta tuna maisha gani? Ungekuta tunauana ovyo kama dhambi ingekuwa hatuzikemei. Nikamwambia acha propaganda bwana. Penye makosa tunatakiwa kutubu. Huo ndo unyenyekevu. Mahali popote umekosa, ndiyo nimekosa, tubu. Huo ndo unyenyekevu. Hapo ndo kutafuta njia ya Mungu kukupa kile unachostahili kupokea. Maana ya rehema, rehema inapoondoka kwako huwezi kupata kitu chochote. Ukitaka kujua rehema ina nguvu gani, nenda kamuulize Yona. Muulize Yona, ndio utajua rehema ina nguvu gani. Wakati anatumwa alishajua kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Anaona kama Mungu ananisumbua, mbona niambia mimi niende? Lakini hawa watu wakitubu, wewe ni mwingi wa rehema. Hata hizo habari unazonipa nikawaambie, wataangamia, watateketea, sijui jua litawachoma. Wakitubu tu Mungu unafanyaje? Unarudisha rehema.
Na ndio maana tunapokaa katika rehema, maanake tunapewa kile ambacho tulikuwa hatustahili tena kukipokea. Unapokaa kwenye toba, chukua zoezi hili, nataka nikwambie. Mimi kuna mama mmoja yuko Arusha, hata picha zake ninazo kwenye simu yangu. Ameumwa pingili za mgongo, kiuno, miguu yote ikafeli, wakawa na mdrive na wheelchair. Alipokuja walimleta ndugu zake, yuko Arusha lakini hana habari zangu. Walioko Dar es Salaam ndio wamekuja na habari zangu kumpigia mtoto wake, mpelekeni kwa fulani, na mimi kipindi niko Arusha. Lakini alipokuja pale nilimuuliza swali hili moja, unataka kupona? Akaniambia ndio nataka kupona, lakini naona kama sitaweza kupona. Nikamuuliza kwa nini? Madaktari wamesema sitaweza kusimama tena. Nikamuuliza, madaktari ni Mungu au wewe unaamini Mungu atakuponya? Mimi niko na wewe, siko na daktari. Haleluya. Akaniambia Mungu akipenda. Nikamwambia sasa sio Mungu akipenda, mimi ninachotaka kaa katika toba. Kufikia hapa kuna sababu ya wewe kufikia mahali hapa, mpaka ufike hapa iko sababu. Mateso tunayopitia kuna chanzo. Haleluya. Maumivu tunayopitia kuna chanzo. Nikamwambia naomba tukae kwenye maombi ya toba. Kaa hapa hapa kwangu, usiende kwako. Nilikaa naye pale kwangu wiki hizi mbili. Tunamlilia Mungu toba, toba. Namwambia Mungu naomba rehema. Maana yake rehema, Mungu amrudishie afya yake ambayo imeshaliwa, afya yake ambayo imeshapotea. Nikasema yani toba inakufundisha unyenyekevu. Toba inakufanya unyenyekee, inarudisha neema yako. Rehema, Mungu anakuonea huruma, yani huruma ile iliyozidi. Manake vitu vingine vinaruhusika, na vikisharuhusika lazima vifanyike, na vikifanyika huna mahali pa kukwepa zaidi ya kusugua goti. Tumeomba pale, tumemaliza. Baadaye nikamwambia tunaenda kanisani kwangu, tunaenda kushukuru. Tumeenda, kafika kanisani, wanaume wamembeba wanamuingiza kwenye kiti. Kufika pale tukasema leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, mama amepona. Lakini anaingia kanisani amebebwa hivi, akanyanyuka saa zile zile, akaanza kutembea. Watoto wote wakaacha kuimba na kufanyaje, wanamshangilia, mama Yesu, Yesu. Nakwambia akanyanyuka akaenda mbele. Waimba sifa wakaanza kuimba sifa za kuabudu, na mama akaanza kuimba sifa. Ninachotaka kuambia mpaka sasa ni mzima, amepona, amefunguliwa na ni mzima kabisa. Haleluya. Ukisema kwamba hauna dhambi au ukaingia kanisani kwa walokole ukasema ninaenda hata fulani, mbona ana dhambi anatubu, usiangalie dhambi ya fulani, jiangalie wewe mwenyewe. Tengeneza njia yako wewe mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema ukikaa ndani yake lolote utakaloliomba utapokea.